Mimi nataka kusema hivi, tumeona juzi Rais Ruto akiwa ziara kule Mlima, ametembea siku 5, na rais akienda mahali, kile kitu mimi nataka kusema, tujaribu kumheshimu rais, kwa sababu wakati wote rais akienda mahali huwa anakuja na mazuri. Tuseme kwa mfano, leo Rais Ruto akatembelea ile bunge letu hapa, tutampigia makelele? Si tutanyamaza, tungojee yale mazuri ambayo atatuletea. Atatuletea mazuri gani? Kwa hivyo mimi nashukuru rais alitembea sehemu za Nyandarua, akatembea mpaka Embu. Pale Embu ndio naona kulikuwa na shida kidogo, vijana kidogo walikuwa na mhekol, lakini nasema hivi, hii miaka miwili iliyobakia, namwambia Mheshimiwa Rais, tafadhali, shida ambayo iko Kenya ni vijana hawana kazi. Jambo la pili, ushuru kwa bei za bidhaa dukani iko juu. Jaribu kupunguza ushuru, wananchi wanunue vitu kwa bei nafuu. Ukifanya hizi vitu viwili, nafikiri 2027 Mheshimiwa Rais utarudi mamlakani, kwa sababu hali ya maisha sasa ni ngumu, kila mmoja hana pesa kwa mfuko. Hata mimi naongea na nyinyi hapa sina kazi, ni vibarua tu mimi nafanya.
Ndugu yangu, wewe umekuwa unasifu rais, leo unatuambia una kazi.
Sasa kitu
Unamaanisha nini?
nasema Mheshimiwa Rais, ukiendelea kufanya kazi, timiza ahadi zote zile ambazo uliahidi watu wakati wa kampeni zako za Kenya Kwanza. Ndio tutakupima kwa mizani mwaka wa 2027. Kwa hivyo tumpatieni hii miaka miwili tumuangalie Mheshimiwa Ruto atafanya nini. Alafu nafikiri niliongea hapo nyuma nikisema Gachagua alipoondolewa katika kiti cha makamu rais na bunge la Senate na bunge letu la kitaifa, niliwaambia kabisa hapa na nafikiri narudia tena, kule mlima ukishatolewa kwa gari ya bendera, utembei kwa red carpet, huna ushawishi tena pale mlima. Wa mlima wanataka mtu ambaye anatembea kwa carpet na anatembea na bendera kwa sababu anawaletea mazuri. Sasa hii Gachagua yuko kwa giza, ndio unaona leo anapigwa kule Roysambu pale Kasarani. Angalia vijana wameenda pale, wanawaambia Rais Ruto alitoa pesa mlima wiki nzima, wewe umekuja hapa kanisani, si pia tunataka pesa. Huwezi kuja bure bure uingie kanisani usikilize mahubiri, pastor akihubiri, alafu tuache mkono mtupu. Gari ya Gachagua imepigwa mawe, windscreen imepigwa mawe, pikipiki imechoma moto. Je, hawa ambao wamefanya hiki kitendo wametoka wapi? Na ukiangalia pale Roysambu, ukiangalia Babadogo, ukiangalia paka pale Kasarani, wakaji wengi pale, wengi ni wa kutoka Munyoro, wanatoka mlima. Sasa hii inakuonyesha dalili kwamba mlima imepasuka. Na niliwaambia hapa mbeleni kwamba watu wa mlima hawawezi kukaa upinzani, kwa sababu baada ya Wahindi ndio watajiri wakubwa hapa Kenya. Matajiri wa namba 2 ni Wakikuyu. Watu wa mlima ndio matajiri. Hawawezi kukaa upinzani, maanake wakikaa upinzani biashara zao nyingi hazitaendelea. Sasa mimi nakwambia hivi, Gachagua tumsahau kabisa 2027. Hata kwa debe amefungiwa miaka 10. Watu wa mlima wengi watapigia Ruto. Kwa sababu gani? Biashara zao ziendelee. Wakikaa nje biashara zao nyingi zitakufa. Kwa hivyo mimi namwambia Mheshimiwa Rais, tafutia vijana kazi. Vijana wengi ambao tumezaa katika hii miaka 90 wengi hawana kazi. Jaribu kupunguza gharama ya maisha. Ukifanya hizi vitu mbili, Mheshimiwa Rais, 2027 utarudi kwa mamlaka. Lakini Mheshimiwa Rais, ukikosea hizi vitu mbili ambavyo mimi nakushauri, Wakenya watakutoa, kwa sababu watakuwa wana imani nawe, watakupima kwenye mizani na watakuondoa mamlakani. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, fanya kazi, wacha kutembea tembea na kuongea. Kaa Ikulu, fanya kazi vile Uhuru alikuwa anafanya, fanya kazi vile Kibaki alikuwa anafanya, lete maendeleo,
Kuna swali kidogo, kuna swali ndugu yetu.
fanya kazi, tuone kazi yako kwa miaka miwili iliyobakia.
Swali ni moja tu kwa ya muda. Swali ni moja tu. Mimi pia na swali ndugu yetu, uko broad based government ama uko nje ya serikali?
Niko broad government, lakini natoa ushauri.
Sasa Bwana Eric, swali kwako. Umesema ya kuwa vijana walifika Gachagua wakisema atawapea pesa, ili hali Mheshimiwa William Ruto alikuwa anawapea pesa. So swali, Mheshimiwa William Ruto Analaghai vijana kuwatumia vibaya kwa kuwapea pesa, ama ako na nia gani na sisi vijana?
Lete nikujibu. Wacha nimjibu huyu.
Habari zenu.
Mzuri mzuri.
Mimi ni mtu wa kutoka mlima. Sasa swali yangu nataka uniambie, vile umesema mlima umepasuka, uniambie umepasuka vipi?
Sasa.
Na hakuna na huwa na tena uniambie hapa si ati kwa hakuna Wakikuyu. Wewe ushaiona Mkikuyu yenyewe anakuja kupiga siasa hapa?
Lete nikujibu.
Mlima bado haujapasuka bwana.
Haya, najibu.
Wewe ndugu yetu mbunge umeuliza swali alafu unajijibu. Can you ignore that?
Haya, nasema hivi.
Ignore that, please proceed to the other question.
Nasema hivi. Mlima imepasuka.
Achana na hiyo baba, nimesema nenda kwa nyingine. Amejibu tayari yeye mwenyewe.
Nijibu ya yule.
Huyo ameuliza swali akajibu.
Nijibu ya yule. Siasa yoyote ukipiga, wazungu wanasema if you have money you will win political mileage. Kama una pesa hakuna siasa utapata. Mpaka uwe na pesa ndio ushawishi nao watu wakuunge mkono ama kuchague. Na hiyo ndio siasa inaendelea kila mahali ulimwengu mzima. Huwezi kusimama kiti MC hapa Changamwe bila kupatia watu pesa ukafikiri utachaguliwa, utaanguka. Lazima utoe mlungula, uwe na pesa za kuprint t-shirt, uwe na pesa za kuprint makaratasi, uwe na pesa za kupatia watu. Kwa hivyo ushawishi mkubwa pesa. No money, no politics, no way you'll go. Thank you.
Huyo ndugu yetu wa Progress anasema no money,